Muhimu, tunahitaji funds. Ngoja nipunguze namba aloiweka kakaangu ili tusijipe pressure. Mimi ningetamani kuona kati ya watu watatu watakayekuja Jumamosi pale kwa Mkapa, wawili wawe wananchi na jezi zao wamevaa. Manake hiyo kwa hesabu za kawaida ni 2/3 ya watu wote uwanjani. Hiyo peke yake itavuruga wenzetu, na tunao uwezo huo, tumesha prove hivyo miaka mingi. Hawa wenzangu, kabla mimi sijaja hapa, pamoja na kwamba mnanisifu sana, mnaandika makala nyingi, alhamdulillah, nashukuru za kunisifia, lakini kuna kazi waliifanya hawa mwaka jana ambao sisi tulishindwa. Wakiwapo hapa walisababisha Young Africans msimu uliopita, kwa mujibu wa statistics, sio mimi, za bodi ya ligi, Yanga iliongoza kwa kujaza viwanja Tanzania. Wamesha prove hivyo katika matamasha ya mechi, na naamini Jumamosi tutaprove hivyo. Washabiki wetu, njooni tujaze uwanja kwa kiwango at least minimum kiwe ni 2/3 ya fans wote. Ticket tumeshazielekeza wapi zinauzwa. Kina Amani na wenzie kwenye social media wana post kila baada ya wana wachezaji wetu wanatusaidia kupost. Tunaweka posters mpaka management wote tunaweka. Hakuna mtu asiyejua sasa hivi kiwango cha bei ya tiketi. Hakuna mtu asiyejua kwamba tiketi za mzunguko zitauzwa sambamba na jezi ya msimu wa 2022 na nyingine jezi ya msimu wa 2021. Hakuna asiyejua mechi inaanza saa 11 kamili jioni. Lakini pia hakuna asiyejua kwamba tiketi hizi mwisho kuuzwa kesho. Ndio kitu ambacho labda ni surprise kwenye vibanda hivi. Jitahidini mnunue tiketi mapema. Nilikuwa hapa natumiwa na kakaangu Haji Mfikirwa, mkurugenzi wetu wa fedha na utawala, anani update juu ya mauzo yanayoendelea kutokea Ncard. Nikiyasema hapa wote mtakuwa surprise. Lakini nikwambieni kumechafuka. Jitahidini sana wananchi mnunue tiketi leo na kesho. Yaani jitahidini sana, utakuja kunitafuta na mie mvivu kupokea simu. Maana nawaambia na mnanijua mimi simu mvivu kupokea. Mimi kaa siku mbili sijapokea simu. Nasoma WhatsApp, naingia Instagram basi. Baadaye mtasema Manara, tiketi nitapata wapi? Utanitafutia muhali ndugu yangu. Jumamosi saa 7 unanipigia ninunuze tiketi, mimi nikutolee wapi? Nunueni tiketi mapema, tukajae uwanjani, tukawashangilie wale ambao wanatupa hiki kiburi cha kutamba. Maana sasa hivi tunatamba kweli kweli, mitandao yote tumeishika sisi. Juzi kuna mtu mmoja alinishambulia, nikaona akasema, nimeingia pale nasoma zile comment, katika comment 500 470 zinamfyatua tu wananchi hao. Tunatamba mitandaoni. Sasa kutamba huku kuende sambamba na kujaza uwanja, tufike hiyo 2/3 au tuzidi hapo. Na si sana wananchi wenzangu, wachezaji watakuwa down sana wakiwaona wenzetu wako wengi kuliko nyinyi. Twendeni tukaprove Yanga ndio kubwa. Hatutaki kuprove kwa maneno, tunataka tu prove kwa vitendo. Tunacheza wao na sisi, nani atakuwa wengi ndio ukubwa wenyewe. Yanga tunashindwa. Kwa nini tunajiita wananchi kama tunashindwa na wao? Sisi ndio wenye nchi yetu hii.